Wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara na wazungumzia Yanga mara baada ya ule mkutano ambao waliweza kuweza kukutana, mkutano mkuu wa club na kuweza kuzungumza baadhi ya mambo ambayo inaonekana sasa hivi mwangaza wake umeanza kuonekana au matokeo yameanza kuonekana ya kile ambacho walikizungumza, ikiwemo kuweza kubadilisha baadhi ya vipengele kwenye katiba ya timu hiyo au katiba ya Yanga. Pia imetoa nafasi kwa watu kuweza kuwekeza zaidi au imefanya watu wawe huru zaidi kutokana na kile ambacho wameweza kuweza kukifanya. Sasa bwana, mara baada ya katiba kuweza kurekebishwa na kikao ambacho mkutano ambao waliweza kukutana, bado kuna wiki ya mwananchi, wiki ya mwananchi. Najua wananchi wako tayari kwa ajili ya wiki ya wananchi, ile ndo sehemu ambayo pia huwa wanatamba zaidi. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Hassani Bumbuli amesema bwana, siku ya wiki ya mwananchi watawaita watani zao wa jadi kuweza kushiriki kwa maana ya Simba Sports Club kwenye wiki ya mwananchi. Unafahamu kuna kuaga kuna mchezo na hiyo siku huwa inapambwa na sherehe za hapa na pale na masuala ya kutambulisha wachezaji wapya ambao watakuwa wamesajiliwa. Kuna shughuli kama hizo. Sasa Hassani Bumbuli ameeleza kwamba jinsi gani ambavyo wataifanya hiyo siku, huku Simba wakitajwa kwamba huenda wakashiriki au watawashirikisha kwa vyovyote vile ambavyo itakuwa, hata kama ikiwezekana kwa nguvu, Simba washiriki katika wiki ya mwananchi. Mnasemaje wananchi wenyewe? Sasa utamsikia hapa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga akizungumza kwa undani zaidi. Karibu sana kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia, hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kote ulimwenguni, na mimi nipo tayari kuweza kukufahamisha au kuweza kukupitisha kwenye maeneo mbalimbali. Wiki ya mwananchi mwaka huu kama kawaida itakuwepo kama ambavyo utaratibu wa Yanga wamekuwa wakiufanya au kama ambavyo utaratibu umekuwa ukifanyika kwa miaka yote, na mwaka huu kama kawaida itakuwa hivyo. Na mwaka jana ilikuwa ina mafanikio, naweza kusema hivyo, wiki ya mwananchi. Sasa ya mwaka huu ndiyo ambayo inasubiriwa mara baada ya ligi itakapokuwa imeweza kuweza kumalizika na masuala mengine yatakapokuwa yanaweza kufanyika au yatakuwa yakiendelea kuweza kufanyika. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga amesema bwana, Simba wanaongea sana ila mwisho wa siku matokeo ndio hivyo ambayo aliweza kuweza kuyapata, na kusisitiza kwamba wao Yanga hawahofii kabisa Simba. Na Hassani Bumbuli amethubutu hata kusema kwamba kwa mwaka huu inabidi wawalike kwenye wiki ya mwananchi kwa ajili ya kuweza kupamba zile sherehe au kwa ajili ya kuweza kunogesha zaidi siku hiyo ya wiki ya mwananchi. Sasa labda Hassani Bumbuli, umefikiria nini au haya maneno ambayo yanazungumzwa pengine ndio ambayo yamepelekea hayo yote au iko vipi hili?
Ni kutawala mchezo au kushinda. Mwalimu Kibadeni wakati niko chipukizi kwenye uandishi niliwahi kwenda kumhoji. Siku hiyo Simba alipiga mpira mwingi sana, alafu akafungwa na nadhani ilikuwa ndio nasema kama sio nenda, kuna timu ilifunga Simba, alafu akasema mbona Simba walitawala sana, akasema kwenye mpira hata kama utatawala vipi usipofunga, ukifungwa, akasema wewe sio mshindi. Sasa kwa kuwa wenzetu wametawala na hawajashinda, hawajapata goli, sisi tumepata goli, si ndio washindi? Haya maneno terminology fluke sijui nini yanabaki kuwa maneno ya mdomoni, lakini dakika 90 ndio zinaamua, na nani anayefunga anayetikisa nyavu za mwenzie ndo mshindi. Yani always iko hivyo. Sasa ndo ajue kwamba mpira ni dakika 90, sio majina. Yaani mpira unaweza ukawa na majina yote hayo. Kupongezwa, tumewaambia kuna bonus kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Lakini sasa hivi tumeona tunazitangaza hizi bonus kwa sababu zinaleta shida. Wenzetu wanasema labda mechi watu wanaikamia ndo wanatumia hizo mara fluki kwa sababu watu wameahidiwa sana. Lakini kuna bonus kubwa ambayo wanapewa na haijawahi kutokea. Sisi tunasema hivi, kwa Simba tuko tayari kucheza nao wakati wowote, iwe Kigoma iwe Dar es Salaam. Na sasa hivi tuna mechi kama 3 au 4 hivi ziko mbele na za kwao, sisi na wao. Kuna FA ambazo zinatambulika, kuna FA, kuna ngao ya hisani tutacheza nao. Lazima tutacheza nao. Tunafikiria tuwaalike wiki ya mwananchi. Lakini pia tunafikiria kualika wiki ya mwananchi Na tutawaalika. Tutakwenda kwenye ile nane na nini Simba Day yao, tutakwenda hata kama hawatatualika, tutakwenda kucheza nao. Kwa sisi na tunataka tuwaombe TFF mwaka huu watupangie ratiba ya kucheza nao nani Novemba. Alafu ile mechi ya raundi ya pili waisogeze tuicheze nayo Disemba. Raundi ya kwanza hii, yani tumalizane nao kabisa mwaka huu, tuwe tumemalizana nao mechi zote hizi sita. Alafu mwakani tupange ratiba nyingine ya kucheza nao. Kwa sisi haya anasema Kigoma hapa wameshindwa na wana Mikisoni wanacha kule Kigoma wataweza, watakuwa na nani? Watamuongeza nani? Hawana cha kuongeza. Kwa sisi tunaambia maneno haya, na mimi kabla alivyoongea Haji yale maneno yake niliyasikia. Ghafla tu wakanifuata pale, wakaniwekea mic, nikamwambia a, mimi nikawapa maneno ya busara. Sisi ni mabingwa wa kihistoria. Tuna rekodi nyingi nzuri za kujivunia kuliko Simba. Yani katika mechi zote tulizocheza tuko sawa sawa katika mechi tulizokutana. Tuko sawa sawa katika mechi za tulizotoa sare, lakini kufungwa tumewafunga sana wao. Tumewafunga magoli mengi. Niliwaambia hivyo na nikawaambia kesho ilikuwa Ijumaa, kesho Jumamosi tunakwenda kuongeza rekodi nyingine. Sasa nadhani hawakuelewa. Unajua wenzetu wana tabia ya kwa sasa hivi wana tabia ya kuwa na confidence kutokana na majina ya wachezaji walionao. Na wanajengewa confidence kutokana na maneno. Sasa mpira hauchezwi kwa maneno. Mpira ni dakika 90. Namna gani mmewaandaa wachezaji? Namna gani mmejiandaa kama club? Sisi kama Yanga nikwambie, kamati ya utendaji ilikaa katika kipindi ambacho tangu nimeingia Yanga kamati ya utendaji imekutana mara nyingi. Ni sasa hivi. Mpaka nikamwambia hamvunji katiba, akasema ni vikao vya kiutendaji. Tunakutana tunajadiliana. Anasema afisa habari njoo hapa, wewe nawe sehemu. Kuna hiki na hiki tunafanyaje? Hawa wachezaji tufanyeje? Kwa hiyo tulikaa tukajipanga nje. Tukajipanga kwa mwalimu kusema na wewe wapange vijana wako. Kwa hiyo tukawaacha wao waendelee kuongea, waendelee kuota ubingwa, waendelee kuomba kuletewa kombe. Wakibahatisha safari hii.
Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano huyo wa klabu ya soka ya Yanga, mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, kuhusiana na wiki ya Mwananchi. Hapo umesikia amezungumza, Simba imetajwa huko ndani na yale ambayo yataenda kuweza kufanyika na mambo mengine mengi ambayo yanaonekana kuwa mazuri kwenye wiki hiyo ya Mwananchi, huku akitamba kwamba yeye au wao Yanga hawezi kuihofia Simba hata wakutane mara ngapi, yani hata iweje, hata kama ikiwezekana ameomba mpaka TFF. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo wao wanajiamini. Tusubiri tuone, wiki ya Mwananchi ndio hiyo inakuja. Umemsikia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano akieleza ama akiweka wazi kuhusiana na yale yote ambayo yatatakiwa kuweza kufanyika. Big up kwa Salvatori Mtunga, asante kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Pia big up kwa Ephraim Lugela, na pia big up sana kwa Hassani Mlaponi kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Mimi kazi yangu kuweza kupitia kile ambacho tutakuwa umeweza kuweza kukiandika. Mwananchi unasemaje kuhusiana na kauli ya Hassani Bumbuli kwamba wapo tayari kuwaalika watani wao jadi kwenye wiki ya Mwananchi? Jiunge kwa kusubscribe baadaye.